Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
E bwana, kama wewe ni mfuatiliaji wa taarifa mbalimbali nchini kwetu Tanzania, utagundua kwamba uchaguzi mdogo katika jimbo la Ukonga pamoja na Monduli pale Arusha ndo ishu kubwa ambayo inazungumzwa katika vinywa vya Watanzania walio wengi. Sasa taarifa ambayo ni njema kwa CCM, mbaya kwa upinzani hususan Chadema, ni hii ambayo inasema mgombea ubunge wa Chama cha Mapinduzi CCM anaitwa Julius Kalanga. Yeye bwana ametangazwa kuwa ni mshindi wa uchaguzi mdogo, na hii ni baada ya kupata kura 65,714 ikiwa ni sawa na asilimia 95 ya kura zote. Huu naweza nikathubutu kusema ni ushindi wa kishindo sana. Aise, asilimia 95 sio mchezo. Matokeo yaliyotangazwa saa 6 usiku wa kuamkia leo na msimamizi wa uchaguzi katika jimbo hilo anaitwa Steven Ulaya, anasema kwamba shughuli za uchaguzi huo zilienda vizuri hadi hatua ya kutangaza matokeo hayo. Utakumbuka kwamba katika uchaguzi huo kulikuwa na wagombea wa vyama vinne waliochuana vikali kuwania jimbo hilo ambalo liliachwa wazi na aliyekuwa mbunge wa jimbo hilo kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema aitwaye Julius Kalanga aliyejiunga na CCM. Sasa wagombea wengine wa upinzani walikuwa ni pamoja na Jonas Laizer wa Chadema aliyepata kura 3187. Mwingine ni Wilfred Mlai wa ACT Wazalendo, yeye kapata kura 110 na 144 peke yake. Daise. Feruz Juma wa NRA, yeye amepata kura 45 peke yake. Aise. Simon Ngalisho wa Demokrasia Makini, yeye amepata kura 35 tu. E bwana we. Wagombea wengine ni Omari Juma wa DP aliyepata kura 34. Vile vile kuna mgombea wa ADA ama ADA Tadea, yeye kapata kura, anaitwa Francis Ringo, yeye kapata kura 21 tu ndugu yangu. Na Elizabeth Salewa wa chama cha wakulima, yeye amepata kura 16 peke yake. Du, bwana we. Baada ya kutangazwa matokeo hayo na kukabidhiwa cheti, aliyeshinda wa CCM kwa asilimia 95 Julius Kalanga ameamua kuwashukuru waliomchagua na kuahidi kuwatumikia kwa nguvu zake zote. Utakumbuka kwamba aliwahi kutaja vipaumbele vyake ambavyo vitakuwa ni kuhakikisha wananchi wanapata maji kwa ajili ya matumizi ya binadamu na mifugo. Ukikumbuka kwamba pale Monduli jamii ya watu wengi wanaoishi pale ni Wamasai, kwa hivyo wanategemea mifugo zaidi katika maisha yao ya kila siku. Lakini Kalanga pia anaahidi utatuzi wa migogoro ya ardhi inayokwamisha shughuli za maendeleo. Maeneo mengi yanayoishi Wamasai kuna migogoro fulani ya ardhi ikiwamo pale Monduli anakotoka Edward Lowassa. Kwa hiyo ni miongoni mwa maeneo pia ambayo yana migogoro ya ardhi, na hii inatokana na ile ya kwamba wakulima wanataka walime mazao, lakini wafugaji wanataka wakafuge kwenye baadhi ya maeneo ya wakulima. Kwa hiyo ndio chanzo kikubwa cha migogoro ya ardhi, na pia Wamasai ni watu ambao wanapenda sana kumiliki maeneo makubwa ya ardhi. Kwa hivyo hii ni changamoto kwa huyo mbunge, na anaamua kuitaja kama changamoto na kipaumbele chake kwanza kwamba kuhakikisha kwamba anaanza kuvishughulikia vitu hivyo muhimu. Naibu Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia ambaye pia ni mbunge wa Ngorongoro William Ole Nasha, yeye alikuwepo kule Monduli. Anasema CCM imepata ushindi kutokana na kampeni za kiustaarabu ilizozifanya sanjari na kueleza mafanikio yaliyofikiwa katika kipindi kifupi cha uongozi wa Rais Daktari John Pombe Magufuli. Baadhi ya wabunge waliokuwepo wakati matokeo yakitangazwa ni pamoja na mbunge wa jimbo la Longido anaitwa Steven Kiruswa, mbunge wa Siha Dr. Godwin Mollel, wabunge wa viti maalum Martha Mlata na Catherine Magige na viongozi wengine wa juu wa CCM. E bwana, CCM imeigaragaza Chadema huko Monduli kutena kwa Lowassa. Noma sana. Awali kabla matokeo hayo kutangazwa, kwa sababu nafuatilia, niligundua kwamba mgombea wa ubunge wa Chadema Jonas Laizer alishaanza kupoteza matumaini ya ushindi katika jimbo hilo la Monduli kutokana na uchaguzi anadai kwamba ulitawaliwa na kasoro nyingi.
Sasa Laizer baada ya kupiga kura katika vituo vya Losimongori alinukuliwa na vyombo vya habari akisema kwamba uchaguzi umefanyika, lakini amebaini njama za wazi za CCM kulazimisha ushindi. Anasema alinukuliwa akisema kwamba mawakala zaidi ya 100 kati ya mawakala 256 hawakuwepo vituo vya kura. Kuna mawakala wetu wamefukuzwa vituoni kwa sababu mbalimbali si sahihi. Wengine wameambiwa hawana utambulisho, wengine wamepewa barua za uwakala wa udiwani na wengine wameshawishiwa, anasema. Awali kabisa kamanda wa polisi mkoa wa Arusha Ramadhani Ng'anzi yeye alisema hana taarifa za wakala yeyote kutekwa na uchaguzi ulikwenda kwa amani. Nini maoni yako kuhusiana na taarifa hii ya kisiasa? Niachie hapo kwenye kisanduku cha kukomenti. Je, unaipongeza CCM ama unalipi? Je, una kauli gani kwa Chadema na upinzani kwa ujumla? Niachie hapo kwenye kisanduku cha comment. Kadhalika usisahau kusubscribe na kulike Gilly Bonny Online TV. Hii itakusaidia wewe kupata habari mbalimbali ambazo naziweka kila siku, kila saa, kila dakika.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.